Waswahili wanasema kama kusoma hujui, hata picha pia huoni. Karibu kwenye Roma Patrol kupitia Mwendokasi TV. I go by the name Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Tayari kabisa kuzunguka kote kukuletea updates zote ambazo huwa zinatokea mitandaoni na kila sehemu, pia kuhusiana na mambo mengi katika kiwanda chetu cha muziki wa Bongo Flava na burudani kwa ujumla. By the way, jana tukio kubwa ni utambulisho rasmi kabisa wa msanii mpya na kusainiwa pia ndani ya lebo kubwa sana ya muziki Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki kwa sasa, Konde Music Worldwide, Country Boy. Mambo mengi yametokea, pia tulishuhudia wanapatiwa magari na kila kitu, lakini pia The Father Night ndo kitu ambacho kimekuja na exclusives kibao, and that's why nikaanza kwa kusema kama kusoma hujui, picha pia nayo huoni. Here kama brother John Mwonga JM, tupige naye story kuhusiana na mengi yaliyoweza kuhappen na lile ambalo limetusukuma sisi kukaa hapa kupiga story katika Roma Patrol. Oi, wagwan.
Kwanza nimefurahi sana. Mimi ni moja ya watu ambao tulipata nafasi ya kuhudhuria ile shughuli na niliingia mpaka ndani. Kitu ambacho nilijifunza kwanza kutoka pale kabla ya ku have fun, niligundua kwamba Konde Gang ni watu ambao wana love kabla ya kitu chochote, ni watu ambao wanapendana sana yani. Kwa sababu niliona the way Harmonize anaishi na wenzie. Harmonize ni mtu ambaye tunakutana naye mara nyingi sana kwa sababu ya kazi. Lakini maisha yake na wasanii wenzie tunaonaga tu kwenye mitandao. Lakini ukija kukutana na Harmonize akiwa na vijana wake, hamfanyi Ibrah kama yeye ndio bosi wake, hamfanyi sijui nani Country Boy kama yeye ndio bosi wake. Yani anavyoishi nao ni kiuwepesi sana, na Harmonize ana respect kila mtu. Nilichojifunza sana pale ni kwamba wale jamaa wanapendana. Yani mbali na kupendana wenyewe, wanapenda kila mtu. Yani hauwezi ukajua kwamba huyu ndo dancer, huyu ndo nani, hawajui kudharau mtu wale jamaa. Yani kama ulirealize hicho kitu, utakuwa uliona namna ambavyo upendo ulitawala na show hadi ikaenda inaisha.
Watu wamesifu sana ule kindness alionayo Harmonize. Unaambiwa kuna mtu kuwa mkarimu afu kuna mtu kuwa na maneno ya ukarimu. So Harmonize ni mkarimu in general.
Mimi huwa nakwambia kwamba Harmonize kwanza, mbali na kuwa mkarimu, Harmonize ana maneno ya ukarimu pia. Kwa sababu mimi kila siku naongelea caption za Harmonize. Jana alikuwa anaongea caption. Ni caption ndo alikuwa anazitoa pale. Mimi ambacho nikiwa na shida na caption fulani hivi yani zile za nikitaka nikushawishi, naendaga kwa Harmonize, naangalia, nasoma, naangalia maneno ya kuiba mawili matatu, then narudi kwako na kushawishi vizuri. Kitu ambacho alikifanya Harmonize jana, mbali na kusema kwamba ni maneno ambayo anayasema kwenye caption, lakini Harmonize caption zake naweza nikasema ndo maisha yake halisi ambayo anaishi. Yani pale alikuwa anaonyesha anavyoongea na Jembe, ndio ambavyo anaishi naye vile vile. Sikuona kitu ambacho alifake kwa namna ambavyo niliona. Harmonize ni mtu ambaye nakutana naye mara nyingi. Timu yake nzima nakutana nao mara nyingi sana. Ni watu ambao kwa mimi nilivyoona jana alichokifanya ni kitu ambacho ni halisi, mbali na maneno mengi mengi ambayo yanazagaa mitandaoni na sehemu tofauti tofauti, waliishi uhalisia. Najua wewe mwenyewe uliona vitu vingi sana, una vingi vya kuniambia kwa show, kwa sababu wewe ni mtaalamu sana mambo ya muziki nini nini nini. Kwa muonekano wa show, namna ambavyo performance ilifanyika, kina Runya, Salmia Swag na alikuwa Moni, walikuwa washikaji wake Country Boy wengi sana. Unaweza kanidadavulia kidogo na kunionyesha mwanga kwenye masuala ya namna hiyo.
Alright. Kwanza kabisa mimi naweza kusema ukomavu. Yani nimeona ukomavu tukiongelea Konde Gang Music Worldwide kwa sasa hivi, nimeona kwamba ni ukomavu. Alafu kuna maendeleo katika muziki. Yani unapata ile hope kwamba yes, hata asipokuwepo fulani kuna wawakilishi pia ambao wanaweza wakastand na wakafanya kitu. So mimi kwa upande wangu naona ni ukuaji mkubwa sana, lakini speaking of Harmonize, nadhani ni moja kati ya watu ambao wana keep it real, wana keep OG. Tumeona mahusiano yake na Country, alianzia kwenye yeye mwenyewe kwenye press alisema kuanzia urafiki, kuanzia ushikaji, yani kuwa shabiki, akaja kuwa rafiki and now anafanya kazi. So ni mtu ambaye ana tuseme anatunza sana mahusiano na watu, sababu ukiangalia ukaribu wake yeye na Country, ukiangalia kina Moni Central Zone, ni watu ambao wamekuwa karibu kwa muda mrefu, wamekuwa wakisapotiana hata before yuko kwenye lebo ya nyuma kule, umeona mpaka sasa hivi ambapo amemiliki lebo yake, lakini still anaendelea kushirikiana nao. So nahisi ni mtu ambaye ana mahusiano mazuri na watu. Hiyo pia inanipa hope hata katika endorsements anazopata kwamba anaweza kufanya kazi na makampuni kwa muda mrefu pia.
Okay, tukibaki hapo hapo kwenye Harmonize kuishi vizuri na wenzie, Harmonize anatunza marafiki, yani marafiki wake wa zamani hawaachi.
Umeona? Yeah.
Country Boy ni mtu ambaye alikuwa naye toka zamani, toka amefanya yuko WCB, ni mtu ambaye tulikuwa tunaona yeye na Country Boy wana roll pamoja mara nyingi, wanafanya vitu pamoja, mpaka nikaa najiuliza chemistry ya rapa na muimbaji inakuwaje. Hiyo nikaa najiuliza sana, lakini urafiki wao ulizidi kudumu. Na kitu ambacho nilishangaa, kuna jamaa mmoja ni rafiki wa Harmonize, naongea mimi hapa, ni mimi ndio nilishindwa kwenda kufanya naye interview. Jamaa anaishi Temeke jijini Dar es Salaam. Alinitafuta.
Siku yuko kwa Harmonize. Yani Harmonize yuko kwenye studio session, kamchukua jamaa ambaye walikutana naye, aliniambia walikutana naye Harmonize kuna kipindi alikuwa anatafuta maisha, walikutana mgodini na huyo jamaa. Na huyo jamaa ndiye aliyemsaidia Harmonize kwenye maisha. Yani ndio alimtoa akampeleka kwenye migodi, kamuelekeza mambo ya hapa na pale. Harmonize alimtafuta mchizi, wakakutana kwenye show, akamchukua, akaenda naye mpaka kwake, and I think huenda akawa ameshampa kitengo saizi. Jamaa alikuwa ni mtu ambaye anahudumiwa kila kitu. Siku nimeenda kukutana naye, kitu ambacho sio chepesi kuamini kwa mtu ambaye mimi nikutana naye zamani sana, afu baadaye nakuja kusupport yani kiasi kikubwa kile. Harmonize ana fadhila kwa kitu ambacho niligundua kwa washikaji wa zamani, washikaji wapya. Kama ndo unataka uanze naye ushikaji Harmonize, I think anza ushikaji na mziki wake.
Mwenye kutoa pia huongezewa katika imani, umeona, japokuwa hatutoi ili tupewe, sawa eh? Tunatoa kwa moyo tukiamini kwamba Mungu atalipa fadhila zake. Ndivyo ambavyo tumeona katika mziki wa Harmonize, na siku ya jana pia akaweka wazi exclusively kwamba Jembe, moja kati ya watu ambao ni wa muhimu sana kwenye muziki wake, ambaye alitajwa sana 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 kuweza kutajwa kama mtu ambaye alimshawishi Harmonize kutoka WCB Wasafi, mtu ambaye anaonekana kwamba alikuwa na tamaa kwa kujua kwamba akiinvest kwa Hamo atapiga hela. So jana Harmonize ameweka kila kitu sawa kwamba Jembe mimi hakuja kunichuma, umeona, hakuja hapa kupiga pesa, ni mtu ambaye alifanya vitu fulani ambavyo mwingine hawezi fanya. Umeona eh? Kwa ile exclusive ambayo aliweza kuitoa ya kuweza kutoa shilingi milioni 100 by the way. So unaweza kuangalia jinsi gani ambavyo ukiona moyo wa kutoa pia kuna watu watakuja kuamini katika hata kipindi ambacho huna pa kushika. Kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kwa Harmonize, lakini alitokea mtu pia akamshika mkono. So mimi nadhani hizi pia ni fadhila za yale mema mengi ambayo anayafanya, za ule ushikaji mwingi ambao anakuwa anaufanya na imani yake kwa watu pia.
Sema when it comes kwenye business haina haja ya sisi kuongezea maneno. Kwa sababu gani? Wanakwambia kwamba hakunaga urafiki wa kweli kwenye biashara hata siku moja. Yani no matter what, hakunaga urafiki wa kweli kwenye biashara. Leo anaweza kawa kwa vizuri, siombi kwa ubaya wala kwa namna yoyote. When it comes kwenye business, tunaenda kibiashara. Kama Salamu anavyokuambia yeye, kitu chochote ni biashara kwake. Huenda hata kwa Jembe ikawa hivyo hivyo. Jembe ni mfanyabiashara, Harmonize ni mfanyabiashara. Jembe anaweza simpige Harmonize, Harmonize akampiga Jembe, au wakaja wakapishana tu kwenye gharama ndogo ndogo. Siombi waje wapishane, na sio ndoto yangu waje wapishane, kwa sababu ni ndoto za watu wengi. Tunatamani wasanii wetu wazidi kwenda mbele wakiwa na mameneja wao wale wale, kama ambavyo huwa nafurahia sana nikimwona msanii yuko na mpenzi wake yule mmoja toka anaanza mpaka mwisho. I wish kama Harmonize ataenda na Jembe kutoka saizi mpaka anapokuja kufikia ukomo wake wa kufanya mziki, kama itawezekana.
Alright.
Yeah.
Haina noma, zilifanyika performance pia, tuliona wasanii ambao wako nje kabisa ya lebo. Young Lunya aliperform, umeona eh? Kuna kina Moni pia walikuwepo, umeona eh? Na performance kadhaa ziliweza kufanyika, lakini pia wasanii ambao wako ndani ya lebo tuliona Kili Chidi aliperform, umeona eh? Ibra, lakini pia Country mwenyewe ambaye ametambulishwa akiwa mpya na CEO himself Harmonize, ambaye Harmonize pia ndo ametupa lile swali ama ile tathmini ama ule utata ambao tukasema tuulete kwa Watanzania pia waweze kuelewa. Kwa ulichokiona, kifanye kama exclusive, waambie Watanzania, labda mimi naweza nikaongea nikaonekana nachonganisha ama nashabikia katika hili pia.
Mimi ni msema kweli, na nasema siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Actually, kwa nilichokiona ni kwamba Ibra saizi ana mpenzi. Mpenzi kimapenzi, wanakuambia Ibra ana mpenzi.
Kama unanong'oneza hivi.
Ibra ana mpenzi. Yaani kama ulikuwa ulijua hilo, Ibra naye ana mpenzi jamani. Kimapenzi. Ni dancer wa Harmonize.
Kama una uhakika nayo sana hivi.
Sina uhakika, lakini nikupe tu exclusive ambayo niliona pale kwa macho yangu. And of course nilikuonyesha video zote. Na video kama hii ambayo unaiona hapa, Harmonize alikuwa ana perform wimbo wake.
Ni Fall in Love.
Yes, alikuwa ana perform na ana dancers wake ambao actually wamejaaliwa, ni madansa wazuri kweli. Yani kama wewe ni mwanaume wa kweli, ukiona wale dancers unasema natakiwa nioe mmoja hapa. Kwa hiyo Harmonize alikuwa na dancers wake ambao ni wazuri na wamejaaliwa, ni wazuri kwenye kucheza, kwenye kila kitu. Kulikuwa kuna dancer mmoja ambaye alivaa nguo ina rangi kama ni kama damu ya mzee, si damu ya mzee.
Ilitaka kufanana na zile suti zao sasa.
Exactly. Yule dancer ni mrembo sana sana. Alikuwa anacheza na mwenzie amevaa gauni, kigauni fulani kizuri cheupe, wanacheza vizuri kweli kweli. Wale dancer mi kwangu kila sehemu gana saluti. Nilianzia kwa saluti tukiwa Dodoma. Ni watu ambao wanacheza vizuri, wanakushawishi kuendelea kutazama show. So Harmonize wakati anaimba imba ile Fall in Love, akashuka, akaenda akawa anabambia wale madansa kama kawaida ile, si unajua kucheza hapa na pale. Wakati anacheza akasema Ibrah, you can imagine. Kwa nini Ibrah kati hayuko pale?
Sasa Ibrah, lile cheko la yule dada baada ya Ibrah.
Lile cheko ndo likaanza kunipa tathmini. Wanakwambia kusoma hujui kama ulivyoniambia.
Na picha.
Picha lenyewe ulioni, hebu muangalie mwenyewe amemtaja Ibrah, yule dada mwenyewe akacheka kwa furaha na bashasha, yani dhahiri shahiri kwamba
Labda nisiwe mshabiki katika hilo. Kulikuwa na umuhimu wowote labda, au kulikuwa na sehemu ama kionjo ambacho Harmonize alikuwa anaimba kinahusiana na Ibrah mpaka akamtaja wakati anacheza na yule dada? Kulikuwa na ulazima gani?
yani ni sawa mimi niwe nimeenda labda kwenye interview na mrembo yoyote yule. Katikati ya interview nikasema Kide. Sijui itaweka picha gani kwa mashabiki, lakini
Hapo unakuwa umeuza siri ya kambi kwa adui.
kwa hiyo lazima watajua kwamba huyu ana mahusiano na Kide ya aina yoyote ile. Kwa hiyo kwa Harmonize pia na sisi ametuachia question mark, lakini wajuvi wa mambo tukaongeza 0.0 ambako ukiweka 0 ukaweka 9 mwishoni unapata namba 1 kuwa.
Labda tunaacha watu njia panda, by the way. Sisi tunaweza kuwa tunajadili pia, lakini isikilize hii clip inavyokuwa inasema ama hii performance ilivyokuwa, na uniambie kulikuwa na ulazima gani wowote ule wa lile jina kutajwa, na wewe umeelewa nini kupitia hicho. Sisi tuishie hapo kwenye Rumor Patrol ya Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best kupitia Instagram na Facebook. Acha comment yako hapo chini kama kulikuwa na ulazima au wewe umeona nini katika hilo. Hii ni Rumor Patrol, so we got no beef and that's why we got no limit. Sisi tunaongea tu, sawa. I don't know. Mimi natumia Instagram na Facebook, natumia Kide the Best.
Ya, natumia Twitter, natumia Instagram, Facebook. Hey, natumia Twitter na Instagram, natumia Twitter unanipata kama John Mwonga J, kwenye Instagram unanipata kama John Mwonga, haina kulemba.
I don't know. We out.
To me, give it to me, put a lip it. When up your waist, when up. Ibrah, me a paralyze when you get that close to my ice cream. Ibrah, me a paralyze when you get that close to my ice cream.